Dear student, now we are going to make a short summary about Three Suitors, One Husband play written by Oyono Guillaume Mbia, set in farming village of Mvoutess, Cameroon, West Africa. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Jifunze Leo YouTube channel, tunaenda kuangalia kwa ufupi, simulizi kwa ufupi kuhusu kitabu cha Three Suitors One Husband, yani wanaume watatu lakini anafaa mmoja, ambaye ni Three Suitors One Husband. The main character is Juliette. Mhusika mkuu ni Juliette. Let us start. The author uses Juliette as a main character of the play. Mwandishi amemtumia Juliette kama mhusika mkuu. Juliette is a student who has been away from the village studying at secondary school in Libamba. Juliette ni mwanafunzi wa sekondari aliyekuwa mbali na kijijini kwao, lakini alikuwa anasoma shule ya upili, yani sekondari, huko Libamba. While at school, she meets her fiancé who is supposed to be introduced to her parents and other relatives. Wakati Juliette yupo Libamba Secondary School, alibahatika kukutana na mchumba ambaye alitegemea kuwatambulisha wazazi wake pamoja na nduguze wengine. She is expected to arrive home at any time. Alitarajia kufika nyumbani kwa muda wote ule. Haya, Juliette anafika nyumbani. All the relatives are eager waiting for her, kwamba ndugu wote walikuwa tayari, walikuwa wana hamu ya kumsubiria, wakimsubiria Juliette. At home, the relatives choose two suitors. Lakini nyumbani nduguze walikuwa wameshamchagulia wanaume wawili and receive the bride price, na alikuwa ameshapokea mahari. Her coming is great pleasure to the relatives since they want her to get married. Kuja kwake Juliette kijijini kuliwapa shauku, furaha wale nduguze, kwa sababu walitaka Juliette aolewe. The first suitor is called Ndi. Mwanaume wa kwanza ambaye Juliette alikuwa ameshamchagulia alikuwa anaitwa Ndi. He is peasant and has already paid 100,000 francs as a dowry. Alikuwa ameshalipa franc fedha za Cameroon franc 100,000 as a dowry. The second suitor is called Mbia. Mwanaume wa pili ambaye alikuwa ameshakuja kwa ajili ya kumwoa Juliette alikuwa anaitwa Mbia, who is a senior civil servant, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali tena mkubwa tu. Mbia is going to pay 200,000 francs as a bride price. Mbia anaenda kulipa franc 200,000 kama mahari kwa Juliette. All villagers are already supporting Mbia since he is wealthier. Wanakijiji wote walikuwa wanamsapoti, walikuwa wanamuunga mkono Mbia kwa sababu alikuwa ni tajiri kuliko mkulima ambaye anaitwa Ndi. So Mbia, since he is wealthier than a peasant, Ndi, and will help them in so many things, kwamba anaweza kuwasaidia Kwenye vitu vingi, including solving their problems when they are arrested for engaging in illegal business, kwamba walikuwa wanategemea kwamba Mbia atawasaidia matatizo mengi, kuwatatulia matatizo mengi, kwa sababu pindi wanapokamatwa na kupelekwa polisi kwa biashara zao za haramu, Mbia atawasaidia kuwatoa kituoni. Mbia is expecting to happen at any time, kwamba Mbia alitarajia kufika muda wowote. A good coincidence for Atangana. As Juliette arrives, she is surprised or rather shocked to hear that they want her to get married. Atangana alishtuka kuona tayari dada yake Juliette amekwisha kufika nyumbani, kwa alitarajia kwamba anaenda sasa kuolewa na yule mwanaume ambaye ni tajiri. Juliette is shocked because of three things. Kwa Juliette alipofika kijijini kwao Mvoutess, alishtuka kuambiwa hizo habari kwamba kuna wanaume wawili, inabidi mmoja kati ya hao aoe. Lakini kumbuka Juliette, she has already have a fiancé called Oko, kwamba Juliette tayari kule shuleni alikwisha kutana na mchumba wake anaitwa Oko, nitakiwa aoane naye, na Oko alikuwa ni maskini. First, she wants to continue with further studies. Kwa nini alishtuka? Juliette shocked because first she wants to continue with further studies. Alihitaji aendelee na masomo. Second, she has not been consulted on matter that concern her and her life like marriage. Pili, hakuhabarishwa, hakushirikishwa habari ambazo zinamhusu hususani kuhusu maisha yake kama vile ndoa. Mpenzi msikilizaji, ndoa ni kitu ambacho ni nyeti. Juliette alikitazama kwa jicho pana sana, ndio maana alipata mchumba wake ambaye alimpenda ambaye anaitwa Oko. According to her, she is supposed to be consulted first instead of family deciding on her behalf. Kulingana na yeye, kwa mtazamo wake Juliette alitarajia kwamba wamshirikishe yeye badala ya familia kuamua kwa niaba. Anakwambia she is supposed to be consulted first instead of the family deciding on her behalf. That is her right and the family has not that right, kwamba ni haki yake na familia haikuwa haki yake kumchagulia mtu ambaye anampenda. Third, she has got a fiancé of her own choice called Oko. Third, she has got a fiancé of her own choice called Oko. Tatu, kwa nini Juliette alishtuka? Alikwisha kuwa na chaguo lake la mtu ambaye anampenda yeye mwenyewe, ambaye huyo mchumba wake alikuwa anaitwa Oko. As she argues against the family and demanding to be consulted. Alivyozidi kukubaliana na alivyokuwa akipingana na familia na alihitaji yeye kwamba ashirikishwe badala ya familia kumwamulia yeye mambo yake ya yeye kuolewa. The family and other relatives are shocked since she is doing what is contrary to the tradition. Familia na ndugu zake walishtuka sana kwa sababu Juliette alionekana anaenda kinyume kabisa na desturi za kule na mila za kule, kwamba anapingana na maamuzi ya ndugu, anapingana na maamuzi ya wazazi, anapingana na utamaduni wa ile jamii. In her society, it is men who decide whom a girl should marry, kwamba katika ile jamii yao Mwanaume ndiye anaamua msichana akumuoa. Who girl should marry. They have their own sets of priorities, kwamba walikuwa na vipaumbele ambao wao walikuwa wakiweka ili kuweza kujua huyu ndio atakayeoa au siye huyu. So criteria to judge as far as the marriage concerned. As the argument goes on, Mbia arrives. Wakati wanaendelea kubishana bishana, Mbia akafika. Everybody is excited and Mbia ceases to impress them by behaving like a great man. Kwamba kila mtu alishikwa na msisimko, kila mtu alishtuka kwa kadri Mbia alivyozidi kuwa anavutia, kuwa ni mtu mkubwa. Everybody is excited and Mbia ceases to impress them by behaving like a great man. Kwa kila mtu alipata msisimko mkali kwamba Mbia anaonekana ni mtu mwenye pesa. Walishtuka. Wakati anaendelea kubishana na Juliette, Mbia alikuwa amewasili. With a lot of pomposity, kwa mbwembwe nyingi sana, Mbia pays the bride price 200,000 francs and it to Mbaga. Kwa mbwembwe nyingi Mbia alimlipa mzee Mbaga, baba yake wa Juliette, franc 200,000. After paying, he majestically says has to leave since he has to attend a cocktail party as a secretary of state. Kwa baada ya kulipa akamwambia hataendelea kukaa hapo, anaondoka, anaenda kwenye sherehe. Instead of going to the party, he goes to drink ark. Oh, lakini inaonekana Mbia badala ya kwenda kwenye ile sherehe alikuwa anasema cocktail, akaenda kunywa ark, kile kinywaji ambacho ni haramu, kile kinywaji kilichochujwa. Kwa Tanzania hapa tunaweza kusema ni gongo, kinywaji chenye kiwango kikubwa cha pombe, alcoholic content, kwenye ile nyumba ya Mbaga, nyumba ya Mbaga. In fact, all family member want Juliette to marry Mbia because he is seen to be wealthy as he introduces himself with a lot of majesty. Kiuhalisia, wanafamilia wote walihitaji Juliette aolewe na Mbia kwa sababu alionekana ni mtu tajiri, alionekana ni mtu mwenye uwezo kwa kadri vile alivyojitambulisha kwa madaha. But Juliette clings to her firm stand. Lakini Juliette alishikilia msimamo wake. She loved Oko, a student, and she want to marry only him. Alishikilia msimamo wake kwamba anampenda Oko, mwanafunzi yule Oko, na anahitaji aolewe na Oko. To achieve her goal, she secretly takes the bride price paid by Ndi and Mbia. Oh, hapa sasa Juliette akatumia ujanja kwamba ala, kama hawa watu niolewa, hawa watu wameshalipa mahari na Oko ni maskini, hana kiwango cha fedha cha kuwalipa hawa watu. Mmoja ameshalipa franki 100,000, mwingine ameshalipa franki 200,000. Alichofanya kwa usiri, alichukua ile mahari baba yake Mbaga alipoweka, ilikuwa ni jumla ya franki 300,000, and gives it to Oko, akampa Oko, her fiancé, Oko mchumba wake. Oko hesitates, but she convinced him to take the money since it is going to be paid back the family. Lakini Oko alipokuwa anapewa fedha na Juliette, anakwambia hesitates, alisitasita. Alipositasita, lakini Juliette kwa ujanja wake alimconvince, alimshawishi kuchukua ile fedha kwa sababu itaenda tu kulipwa tena kwenye familia. Oko accepted the idea after understanding and becomes happy to see that Juliette is facilitating the marriage between her and him because he also loves her so much. Lakini baadaye Oko alikubali wazo la Juliette baada ya kumwelewa kwamba anampenda, kwa ana furaha kwamba Juliette anachochea, Juliette anawezesha ndoa yao kati ya yeye na Juliette kwa sababu anampenda sana. Kwa na Juliette ujanja aliotumia ni kumshawishi mpenzi wake Oko aliyokutana naye shuleni ili aweze kuoana. As the money disappear, Atangana gets a lot of panic. Oh, Atangana alipanic sana alipoona zile fedha mahali zilipowekwa zimeibiwa, hazipo. The whole family is also in panic. Familia nzima walipanic, walighadhibika. They first convince D to pay 200,000 francs so that they can pay it back to Mbia and take Juliette. Kwa Juliette. Kwa hiyo hapa ujanja kwamba fedha hazipo, tutafanya nini? Zimeibiwa. Kwa basi tumconvince Ndi atulipe 200,000 na ile 100,000 ziwe 300,000. Kwa hiyo ile 200,000 tumrudishie Mbia, kwamba wakishamrudishia kama wanafamilia Mbia, ili kwamba Ndi aweze kumchukua Juliette, aweze kumuoa Juliette. Ndi refuses and threatens to take them to police. Lakini Ndi alipuuzia na aliwatishia kuwapeleka polisi. This intensifies such panic that, kwa hii ikaongezea tena kughadhibika zaidi, kupaniki zaidi. They then go to Mbia. Alafu hapo baada ya kupaniki kuambiwa ndiye nawaambia mimi siwezi, nitapeleka polisi, wakaenda kwa Mbia ambaye sasa alikuwa amesharewa, which is now drunk. Kumbuka alisema nenda kunywa ile pombe ya kali kama gongo. Walienda kumshawishi. So go to Mbia to convince him to pay another 100,000 francs so that they can repay to Ndi and allow him to take Juliette, kwamba ili wamshawishi Mbia ili kwamba alipe 100,000 franc ili wamlipe Ndi ili yeye Mbia aweze kumuoa Juliette. Mbia also becomes furious and like Ndi, kwamba bado Mbia naye akaonekana ni mtu ambaye hataki kabisa kama Ndi. Threatened to call polisi, aliwatishia tena kuwaita polisi kwamba anawapeleka polisi sasa wanafamilia wote. Bila shaka hapo akapatwa na wasiwasi na mashaka. Finally, mwisho, Mbaga suggests that a witch doctor be called so as to find out through magic, kwamba sasa mzazi wa Juliette ambaye ni Mbaga aliamua kumuita mganga ili aweze kuleta utatuzi wa tatizo hili kwa njia ya uganga wake kwa maajabu. Who has stolen the money, kwamba ili waweze kumuona mtu ambaye ameiba fedha. The witch doctor is Sangatiti. Mganga huyu wa kienyeji alikuwa anaitwa Sangatiti, but he is cheat and thief. Alikuwa ni mtu muongo, pia alikuwa ni mwizi huyo mganga Sangatiti. Sangatiti does not help them find the thief, kwamba Sangatiti hakuweza kuwasaidia kumpata mwizi. He starts threatening them with the evil spirit. Alianza kuwatishia na zile roho za mashetani. Waganga wengi kumbuka, wanapenda kuwatishia wateja wao pindi wanapofika, wanawatisha kwa sauti, kwa kugonga gonga vibuyu, lakini huwa ni waongo na wezi. And death so that they can give him a lot of animal as a gift. Kwa Sangatiti alichokifanya kwamba aliona ile fursa sasa, akaanza kuwatishia kwa zile roho za mashetani na kuwatishia vifo, kwamba wampe zawadi nyingi sana za wanyama ili aweze kutatua tatizo. He tells a lot of lies that at the same time he continued to demand a lot of things from the villagers, kwamba alizidi kuambia uongo. Kwa wakati huo huo alikuwa anaendelea kuhitaji vitu vingi kutoka kwa wanakijiji.
After discovering his lies, the villagers become angry. Baada ya kwamba wanakijiji kujua kwamba Sangatiti ni muongo, walishikwa na hasira sana and chased him away, wakamfukuza. So the problem of money is not solved yet since the witch doctor is merely scandal. Kwamba kwa hiyo tatizo la kupatikana mwizi halikutatuliwa bado kwa sababu tayari mganga amefukuzwa. Blames continue raining on Juliette from the family member, kwamba lawama bado zikazidi kumiminika kwa Juliette na lawama za familia zikazidi kumiminika kwa Juliette. Later Juliette suppresses them by saying she is ready to marry the first man who gives 300,000 francs as a bride price, since she is sure that it will be Oko. Kwa sababu Juliette alishajua kwamba ameshaziba zile fedha, akamwambia nduguze kwamba kwa kuwakandamiza kwamba tayari nipo kuolewa na mtu ambaye atanilipa franc 300,000 kama mahari, kwa sababu alikuwa tayari hii. Kwa hiyo alikuwa tayari kwamba Oko ndiye ana zile fedha, kwa sababu anajua alishaziiba. Then she insists that the man should pay that amount and no more. She says so because she knows Oko cannot afford buying so many presents that are usually demanded by the relatives. Kwamba aliwaambia kwamba nduguze, nahitaji mwanamume ambaye atakuja na 300,000 kamili, sio zaidi, kwa sababu alijua kwamba ndio hizo hizo fedha ambazo amempa Oko, na Oko hataweza kupata fedha zaidi ya hizo hapo, ili aweze kuwapa wale ndugu zake kadri walivyokuwa wanazihitaji. Then Tichegen, a trader arrives at the village. Chigen, a trader arrives at the village, convince him to pay 300 francs. As they are still bargaining, Oko arrives and dressed like a great man. Oh, Chigen mfanyabiashara akawa anafika. Wakati huo na kijiji wanakamconvince alipe 300,000. Wakati wanaendelea kukubaliana, still bargaining, Oko arrives. Oko aliwasili na alivaa kama vile mtu mwenye heshima, mtu mkubwa, mtu mwenye hadhi, mtu mwenye pesa. Anakwambia Oko arrives and dressed like a great man. He decides to show the villagers that they must listen to the view of the girl who is get married. Kwamba aliamua kwamba kuonyesha kwamba wanakijiji lazima msikilize Juliette ni mwanaume yupi ambaye anataka olewe naye. This causes conflict with Atangana. Hii ilisababisha ugomvi na Atangana. And even other insist that Juliette must be asked. Na wengine walisisitiza kwamba kweli Juliette lazima aulizwe, kwa sababu aliona kitu kilichotokea nyuma, Juliette aligoma. Kwa sasa akasema tumuulize Juliette nani anaweza kumuoa. Wakati huo kumbuka kwamba Oko anajua siri kwamba alipewa fedha ambayo iliibiwa na Juliette ndani ya nyumba ya Mbaga ni 300,000, hana fedha zaidi ya hapo. And finally Juliette asked which suitor she wants. Kwa hiyo mwisho Juliette aliulizwa ni mpenzi yupi unahitaji uolewe naye. She categorically chooses Oko. Oko pays the bride price and everyone celebrates the wedding. Akaamua amchague Oko. Oko naye akalipa zile mahari na kila mtu akaendelea kusherekea ile harusi. Indeed, where there is the will, there is a way. Kiukweli, sehemu ambapo kuna nia kuna njia. Juliette and Oko with the race toward their desired marriage through a lot of challenges. Kwamba Juliette na Oko walipigania ile kiu yao ya kuoana wao. Ambia entanglement, determination, aims, goals, confidence, cooperation between her and Oko and patterns that The attainment of highly indeed goal. Kwa ushirikiano, uamuzi, msimamo pamoja na mshikamano na malengo na makusudi, ikiwa pamoja unapata kufanikiwa. So this is the short summary. This is the short narration about these Three Suitors, One Husband. I advise you to buy this book or to borrow this book at a school library or district library or regional library or city library, and then after buying it or borrow it, read it. It is a very interesting book and you are going to enjoy a lot of things. So don't forget to subscribe this channel because we have intention to bring other things that's more suitable than that one. Thank you very much.